Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zina dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo kwa wananchi kutokana na mageuzi makubwa yanayoendelea kufanyika katika sekta zote za kiuchumi. Ametoa tamko hilo alipozungumza katika hafla ya kupokea taarifa ya soko la bima kwa mwaka 2023, hafla iliyofanyika hoteli ya Verde wilaya ya Mjini.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa pamoja zina dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo kwa wananchi kutokana na mageuzi makubwa yanayoendelea kufanywa katika sekta zote za uchumi nchini. Tumedhamiria kuvutia wawekezaji kwa kuweka mazingira ya wezeshi na taratibu bora za uwekezaji. Kwa mantiki hiyo, ni lazima sekta ya bima iendane na kasi ya serikali zetu kwa kujikita kwenye ubunifu na matumizi ya teknolojia. Pia, watoa huduma za bima na wadau wote wa bima lazima mfanye kazi kwa weledi na kwa ushirikiano. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania tutaendelea kuweka mazingira wezeshi kwenye soko la bima na hatimaye kuongeza pato la taifa kupitia sekta hii. Katika hili napenda kusisitiza tena kwamba kila mmoja wetu ahakikishe anatumia huduma za bima kwa ukamilifu wake. Kama kuna vikwazo vya kisheria, naelekeza mamlaka husika zifanye bidii katika kuvipatia ufumbuzi vikwazo hivyo. Serikali iko tayari kutoa ushirikiano ili kuhakikisha tunazidi kunufaika na huduma za bima kama ilivyo kwa mataifa mengine. Mambo haya yatafanikiwa iwapo tutaendelea kufungamanisha huduma za bima na shughuli zetu za kiuchumi katika viwanda, usafirishaji, kilimo, uvuvi, ufugaji, utalii na sekta nyingine zote. Kwa mnasaba huo, Serikali ya Zanzibar mwaka wa 2023 ilitunga sheria ya huduma za afya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitunga sheria ya bima ya afya kwa wote kwa upande wa Tanzania bara. Sheria zote hizi mbili zinalenga kuhakikisha Watanzania wanakuwa na uhakika wa kupata matibabu wanapopata maradhi. Kwa kuzingatia misingi hiyo, watoa huduma za bima wanaosimamiwa na TIRA wana jukumu la kubuni na kuandaa bidhaa rahisi za bima zitakazouzika kwa urahisi kwa wananchi wote.
Naye Kamishna wa TIRA Baghayo Saqware amesema kuna ongezeko la mchango wa sekta ya bima katika pato la taifa kufikia asilimia 2.01 mwaka 2023 ukilinganisha na asilimia 1.99 mwaka 2022, linaloashiria ongezeko la uelewa wa wananchi katika matumizi ya huduma za bima.
Moja mpaka 150,000 kwa mwaka tutakuwa tumetumia sehemu kubwa kujikinga, na hayo ndo malengo ya mamlaka, kuhamasisha wananchi watumie zaidi eneo la disposable income yao kwa ajili ya kujikinga kwa mali na vitu kama hivyo. Na hili tutafanya kupitia uelewa na kuelewesha wananchi.
Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Fedha na Mipango Saada Mkuya Salum ameelezea kuwa jukumu la msingi ni kuwasisitiza wananchi kutumia huduma za bima katika shughuli zao za kiuchumi, ikiwa pamoja na kuhamasisha kampuni za bima kuwekeza zaidi kwenye maeneo ya afya, kilimo, gesi, mafuta na misitu.
Ambapo tunahakikisha sasa watu wengi, wananchi wengi wanatumia bidhaa na huduma za bima nchini, ikiwa ni pamoja na vile vile kuhamasisha kampuni za bima kuwekeza zaidi kwenye maeneo ya bima ya afya, mafuta na gesi, madini, utalii, kilimo, misitu, mifugo pamoja na uvuvi. Bima kwa ajili ya maeneo haya zikipatikana kwa wingi, basi kutakuwa ni jambo jema sana hasa kwenye uchumi wetu, uchumi wa buluu, lakini ni fursa kwa msingi wa ukuaji wa matarajio ya soko la bima kwa siku zinazokuja.
Madina Omar, ASAM Online TV.